Wanawake wamekuwa wakiaminika sana wale pale ambapo wanapatiwa nafasi mbalimbali za uongozi. Na tumeona hata kwenye awamu hii ya tano ambayo inaenda kumaliza muda wake, wanawake wengi waliopatiwa nafasi za uongozi wamefanya kazi vizuri. Lakini kwa kuwa mimi ni muumini mzuri sana wa maendeleo, mimi napenda kuona maendeleo, napenda kuona vitu vikifanyika. Nikaona sasa ni muda wangu wa mimi kuingia ndani ya hii boti ambayo tunakwenda kuipeleka Tanzania katika upande mwingine wa sura ya kimaendeleo zaidi kwenye kila sekta. Kwa nini nisiingie na mimi mwenyewe niweze kuwa kiongozi wa kupeleka maendeleo hayo kwa Watanzania? Mbali ya kwamba kugombea nafasi yoyote katika nchi yetu ni haki ya kila mmoja kikatiba, lakini pia kwa nafasi yangu na kwa kujiamini kwamba ninaweza nikafanya, lakini pia naweza nikasimamia utekelezaji wa masuala mazito na ambayo yanaweza kwenda kupeleka nchi katika hatua nyingine, nikaona ni vyema. Hatua ya urais inahitaji mtu ambaye ni mwelewa, mwadilifu, asiyekuwa na makundi, mchapaji kazi, lakini pia mwenye uwezo wa kutoa maamuzi mazito. Sifa zote hizo mimi ninazo. Na zaidi mimi ni Mtanzania, alafu ni mama. Na katika asili mama ni kiongozi, mama amezaliwa kuwa kiongozi. Ndio maana kila mama ni kiongozi katika familia yake, anaweza kutunza familia, kuangalia nyumba. Kwa hiyo nina uhakika nitakapopata uteuzi kesho kutwa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Watanzania watakwenda kunipa ridhaa, sasa niweze kwenda kulilia hili taifa kama mama wa taifa hili. Kwa hiyo ukuaji wa uchumi wa nchi unatakikana uende sambamba na ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja. Sawa, uchumi umekua, sawa tuna barabara zimejengwa, sawa kuna kile kimefanyika, lakini je, Mtanzania mwenyewe anaishije? Anawezaje kujikimu na maisha yake yale ya kila siku? Kwa hiyo ADC tunakwenda kupeleka ufumbuzi wa tatizo hili la uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja. Kusimama kwangu peke yake mbele ya wanawake wote wa Tanzania kwamba mimi naweza kuwa kiongozi wa nafasi ya juu kabisa kwenye nchi peke yake ni njia namba moja ya kumuonyesha kwamba mwanamke yote wa Kitanzania anaweza. Lakini pia asilimia kubwa ya wakina mama wa Kitanzania hawako kwenye ajira za kudumu. Wako wanaofanya kazi za muda, lakini pia wengi ni wanafanya kazi mbalimbali za ujasiriamali. Na hilo ni kundi kubwa sana ambalo ukiona kuna baadhi ya mashirika na taasisi mbalimbali zimekuwa zikipiga sana kelele kwamba huyu mama anatakiwa kuwezeshwa, anatakiwa kuwezeshwa ili aweze kusimama vizuri. Lakini mkakati wa chama cha ADC chini ya uongozi wa Queen Sendiga unakwenda kutafuta ufumbuzi wa kudumu na wa kutosha kwa mama ambaye ni mjasiriamali, mama wa Kitanzania wa leo, kwa sababu mama ndio nguvu ya taifa na mama ndio mfanyaji kazi, mama ndio mtunzaji mkubwa wa familia. Baba anaenda kutafuta hela analeta nyumbani, lakini sasa hivi tumeona kwa takribani muda miaka mingi imepita, wakina mama wamesogea juu. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha mama huyu ambaye ni mjasiriamali anakuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa zake yeye mwenyewe. Viwanda vitaongezwa kwa namna ya kwamba tunakwenda kumtafuta yule mama ambaye ni wa chini kabisa. Ukiangalia sasa hivi hata kwenye masemina, kwenye safari ambazo wakina mama wanaondoka hapa kwenda nchi za nje, wanaokwenda ni wale kina mama ambao wana uwezo wa kujimudu, wana uwezo wa kujikimu. Sisi tunakwenda kumwangalia yule mama ambaye anaishi kwa kuuza ubuyu, anaishi kwa kutengeneza pilipili yake na achari. Yule mama anaishije? Mama ambaye hawezi kupata tiketi ya ndege ya kwenda kufanya tour India, ya kwenda kufanya tour China. Yule mama ambaye yuko nyumbani kabisa anauza samaki, anatengeneza miogo, anawezaje kuboreshewa mazingira yake ya utengenezaji wa asali zake za nyumbani, utengenezaji wake wa vikapu nyumbani, ushonaji wake wa mikeka nyumbani, maisha yake yawe katika level nyingine. Kwa hiyo tutakuja tuna wataalamu vizuri ambao watakwenda kuwasaidia wakina mama, kuwaongezea ujuzi, maarifa, lakini pia tutajitahidi kuhakikisha tunafanya kazi pamoja na taasisi ambazo ni za kifedha ili hawa kina mama waweze kupata mikopo yenye masharti nafuu ili waweze kukuza biashara na mitaji yao. Lakini pia uchukuaji wa kodi na mapato mbalimbali kwa hawa kina mama utazingatia uzalishaji wao. Kwa sababu akina mama wengi pia sasa hivi wanazalisha, wanatakiwa wawe na nembo, wanatakiwa wawe na TBS, wanatakiwa wawe na hiki na hiki ili waweze kulipa kodi. Lakini uzalishaji wao ni mdogo na wanachotakiwa kulipa ni kikubwa. Ni kama vile ambavyo unachukua ng'ombe unampeleka porini, humpi nyasi za kutosha, lakini unataka uje kumkamua maziwa. Kwa hiyo mimi kama mama nitahakikisha mama yote wa Kitanzania anapata nafasi kwanza ya kukuzwa maarifa katika fani aliyopo, kupata mtaji ambao una gharama nafuu ama mtaji wa bure kabisa, atajua namna ambavyo anaweza kuuza biashara yake. Lakini wataalamu wa kuhakikisha kwamba wanamtazama huyo mama back to back.
Wakati anafanya hiyo kazi zake, kuhakikisha kwamba wana manage mama asiweze kupotea pembeni, kwa sababu biashara pia za wakina mama zinahitaji mtu makini wa kuangalia na kuwafuatilia ili waweze kukua taratibu. Kwa namna hiyo, mbali ya kwamba tutakwenda kuongeza ajira, lakini pia tutakwenda kuongeza uchumi na kipato cha mama mjasiriamali wa Kitanzania.